Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, taifa letu limeingia kwenye safari ya maadhimisho ya msiba mzito, msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuko kwenye majonzi, tuko kwenye maombolezo. Hata hivyo, tunapoomboleza tutiwe nguvu na imani yetu, imani yetu katika Kristo ambaye Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimwamini, alimfuata, alimshuhudia na kumtumikia. Kwa hiyo nawaalika, tunapokuwa kwenye majonzi, tufarijiwe na kutiwa nguvu na neno la Mungu. Katika somo letu la kwanza la leo kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, tumesikia kwamba roho za wenye haki zimo mikononi mwa Mungu. Niwaalike tujiulize, hivi mtu mwenye haki ni mtu wa namna gani? Kwa kifupi sana, mtu mwenye haki au mtu wa haki ni yule ambaye yuko tayari kuwapa wengine mastahili yao. Na kuhusu mastahili, yako mambo ambayo ni mastahili ya Mungu kutoka kwa mwanadamu kiumbe wake. Tunapaswa kumwamini, kumwabudu na kumtumikia Mungu kwa imani safi na thabiti. Lakini pia mtu wa haki anayo mambo ambayo anapaswa kuwajalia au kuwatunukia wanadamu wengine, kama vile kuwapenda, kuwahurumia, kuwasaidia, kushikamana nao katika utendaji na majukumu ya maisha. Ya tatu, mtu mwenye haki anayo majukumu ambayo anapaswa kuyatekeleza kumhusu yeye mwenyewe, yaani kwa nafsi yake, kama vile kujitunza, kujiheshimu, kuwajibika na mambo kama hayo. Ndugu zangu, hayati John Joseph Pombe Magufuli alikuwa mtu wa imani na mtu wa haki. Alimpa Mungu yale yaliyompasa kama kiumbe wake, aliwapa wengine mastahili yao, na pia akajipa mwenyewe yale ambayo ni mastahili yake kama kiumbe wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunayo kila sababu ya kuamini kwamba anastahili kuombewa kusudi Mwenyezi Mungu Baba wa huruma amsamehe chochote kilichopungua katika majitoleo, uwajibikaji na utendaji wake wote, na kwa huruma yake amjalie pumziko la milele. Katika somo la Injili tumemsikia Yesu akisema wote aliompa Baba watakuja kwake, na kwamba hatampoteza hata mmoja. Hayati John Pombe Magufuli aliunganishwa na Kristu alipobatizwa, na kwa nguvu ya ubatizo wake akafanywa kuwa mtoto wa Mungu, akafanywa kuwa ndugu yake Kristu, akafanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ya ubatizo huo, leo tunamuombea kusudi Mungu amjalie ushindi pamoja na Kristo, yaani afufuke pamoja na Kristo. Ndugu zangu, tunapomwombea hayati John Pombe Magufuli, napenda kualika tuliombee pia taifa hili ambalo alilipenda na alilihudumia kwa nguvu zake zote, kusudi taifa letu liendelee kuwa na umoja, liendelee kuwa na amani, liendelee kuonja utawala wa haki, liendelee kujituma katika kushughulikia usitawi na maendeleo ya raia wake wote. Aidha, tunapomwombea Rais John Pombe Magufuli aliyeaga dunia, tunatambua kwamba anayemrithi, yaani Mama Samia Suluhu, ambaye jana aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa rais wa nchi sio kazi rahisi, ni jukumu zito ambalo linambebesha wajibu wa kuwahudumia kwa usawa raia wote. Najua kwamba Mama Samia alishirikiana kwa karibu na hayati Rais John Pombe Magufuli wakati akiwa makamu wake. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba anaielewa nchi, anaifahamu nchi, anajua vipaumbele vyake na atayaendeleza kwa juhudi yale yote mema ambayo yalishughulikiwa na hayati John Pombe Magufuli. Lakini kwa kuwa nimesema jukumu la kuiongoza nchi ni jukumu zito, na waalikeni pia tumweke katika sala, tumpe ushirikiano na kushikamana naye katika kutafuta usitawi na maendeleo ya kila raia wa nchi hii. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa Mama Janet Magufuli na familia yote ya marehemu John Pombe Magufuli. Tunawatakieni moyo mkuu, mkisukumwa na imani yenu mnapopita katika kipindi hiki kizito cha majonzi. Natoa pole kwa rais wetu Mama Samia Suluhu, baraza la mawaziri, wabunge na raia wote. Natoa pia pole kwa raia wote wa nchi hii ambao bila shaka wameguswa na msiba huu. Ndugu zangu, tutiwe moyo na neno la Mungu Kwani tunaamini kwamba Kristo aliyekufa na kufufuka pia ni tumaini letu la ufufuko. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, tusimame ili tukiri imani yetu, imani aliyoikiri hayati John Pombe Magufuli. Na sadiki kwa Mungu mmoja na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka katika maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena ondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi, tukisukumwa na imani na fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufundisha kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwisho na damu yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wake mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya huyo mtumishi wako John Pombe Magufuli apate kuokoka, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu, Na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako tolee kwa heshima ya jina lake. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Tutangaze fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yuda Tadeusi Ruwaichi na askofu mstaafu Polycarp Cardinal Pengo, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema Sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako akusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako John Joseph Pombe Magufuli uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake.
Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunatambua kwamba katika ibada hii tupo wa imani mbalimbali, lakini tunaomba kwa tendo linalofuata sasa kushiriki Ekaristi Takatifu ni kwa Wakristo wa Katoliki tu ambao wamejiandaa kushiriki sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu. Tunaomba sana, asante.